Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah nijalie mimi na wewe na washekhe wangu miongoni mwao.
Amin, amin, amin ya Rabbi, amin, amin, amin ya Rabbi, amin, amin ya Rabbi, amin, amin, amin ya Rabbi, amin.
Sema amin, sema amin, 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 amin. Na kameramen wetu sema amin, amin ya rabbal alamin. Naam, Qur'ani raha, Qur'ani ni nuru, Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni zinduo, Qur'ani khairi ya dunia na kesho akhira.
Naam, Allahu akbar, Allahu akbar. Akhira
Tumsikilize kidogo shekhe wetu mpendwa kabisa akisoma kidogo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, Sheikh Khalfan.
Jalla jalalu amma nawalu anasema tilka ad-daru al-akhirah, tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin.
Tilka darul akhirah, anasema subhanahu wa ta'ala, hayo ni makazi, hayo ni mafikio ya akhira. Naj'aluha, tumeifanya khassa special lilladhina la yuriduna uluwa, wasiotaka kujitukuza katika ardhi hii, wala fasada, wala kutaka kufanya ufisadi. Na mwisho mema au mzuri ni kwa wale ambao watakaokuwa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Taqwa Allah.
Lakini kuna kisa Sheikh Ahmed Khalil mara moja alikuwa na Zanzibar, ambapo mmoja katika walimu wake alikuwa hai, Mwalimu Zahrani huyo, alimsomesha Sheikh Ahmed Khalil.
Mashallah ta'ala.
Basi akaenda kumwamkia mwalimu wake, akasali naye msikitini pamoja. Basi ile wanatoka msikitini pale, Sheikh Ahmed bin Khalil akaenda akavichukua viatu vyake, akachutama akamvesha.
Mashallah ta'ala.
Subhanallah.
Unafahamu?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sio kwamba mimi mufti natoka Omani, mimi nani? Mimi mwanafunzi wako, mimi mwanao. Unafahamu? Tazama. Sasa
Ni mafunzo gani unayopata kupitia kisa kama hichi Sheikh?
kisa hichi kinatufundisha kwanza adab.
Na dakika Sheikh Sulaim Nisami fi na Sheikh Rashid, mimi nataka kuunganisha na hadithi hii vile vile hapa hapa kuhakikisha haya maneno ya Sheikh Sulaim, Allahu Akbar. Iko siku moja nafikiri nilikuhadithia kwamba aliniambia Sheikh Rashid bin Isa Al-Ismaili, ilikuwa samahati Sheikh hapa Omani, maanake imekuwa tabia hiyo samahati Sheikh Ahmed Khalili anayo, na maulama wote, hatumzungumzi Sheikh Ahmed Khalili, wote wana adabu zao, mashallah jazakumullah khair.
Naam, naam. Ndio. Ndio. Wote. Adabu zao ndio kabisa, kabisa, kabisa.
Lakini alikwenda kumtembelea Sheikh Isa hapa Al-Hil, ana hadithi ya mwenye nani? Sheikh Rashid ambaye mtoto wa Sheikh Isa.
Ndio. Allahu.
Kenda kumtembelea alimu wake alomsomesha alipokuwa mdogo, shamba inaitwa Mfenesini.
Ndio.
Basi hapa Omani kenda kumtembelea, basi ile alipokuwa anatoka akamuuliza Sheikh Rashid, Sheikh Ahmed anamuuliza Sheikh Rashid bin Isa Al-Ismaili, na maarufu yuko mpaka leo yuhai, Allah mpe khairi dunia wa khairi akhirah.
Amin.
Anamwambia viatu vya Sheikh Isa viko wapi?
Ambayo
Allahu akbar.
Akamwambia hivi hapa viatu vyake.
haya.
Basi akavichukua vile viatu akaenda kamvalisha kama hivyo unavyosema wewe.
Haya.
Na haya maneno ni hadithi ya mwenyewe Sheikh Rashid bin Isa.
Allah.
Haya mama.
Hapa inaonekana wazi kabisa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin
Naam,
Sawa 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 sawa.
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa pale aliposema man tawadha lillahi rafa'ah, atakayejidogosha akawa mnyenyekevu kwa
Naam,
Ndio.
ajili ya Allah chini, akawa mtu ambaye anaonyesha kwamba pamoja na kuwa na cheo kikubwa akajidogosha akawa mnyenyekevu kwa watu, basi isipokuwa Allah Taala atamrafa, atamuinua, ataonekana mtu mkubwa
Allah. Kabisa kabisa. Kabisa. Kabisa.
subhanallah,
pamoja naye. Ukikaa naye unasema huyu ndiyo mwenyewe, huyu ndio yule ambaye ana saulat na jaulat, ni mufti
Ndio. Allah Allah.
subhanallah, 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 subhanallah.
wa diyar kadha wa kadha wa kadha nini. Wama dhalika illa lianna Allah Taala yakrahu al-kibr, anachukia kibri, majivuno.
Allah.
Jambo gani lilomfanya binadamu akawa na kibri? Ikawa pesa, pesa katupa Allah, ikawa cheo kakupa au katupa Allah, ikawa chochote katupa Allah. Nini tufanye ikawa Allah katupa mambo kama haya?
Mimi nakumbuka pa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Khalfan Al-Adawi, siku moja amepita mtu, tunapozungumzia swala zima la kibri, amepita mtu mbele ya Mtume na sahaba zake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam, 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 radhiallahu anhum.
Mtume akasema kwa sababu ya wakati, nipeni sifa za huyu, mzungumzeni huyu, mzungumzeni huyu au mzungumzieni huyu.
Naam, huyu anopita sasa hivi
Akasema huyu ni mtu mtukufu katika jamii yake, akisema husikilizwa, akiposa hupewa mke, akifanya kadha, kila kitu anakubaliwa.
anasikilizwa, anaheshimiwa,
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza kimya.
sallallahu alaihi wasallam.
Akapita mtu wa pili, kwa lugha leo anasema mlala hoi, nipeni sifa za huyu.
Haya,
Akasema huyu akisema hasikilizwi, akiposwa haozwi, nini nini, hafanyiwi, hafanyiwi, hafanyiwi. Mtume akataka kutupa fundisho Na ni zingatio au zinga la zingatio kwa kila mwenye kiburi, mwenye majivuno. Mtume akasema, mnamuona huyu ambaye mnamuona nyie, ambaye
Mlokuwa mnamwona nyie barabara yule wa mwanzo,
ni huyu mnayemtazama ni duni huyu, huyu duni huyu, mtu wa chini ambaye mwenye kudharauliwa, hasikilizwi, haozwi, hafai.
Huyu mtu wa chini mnamwona nyie. Naam, naam.
Huyu ni bora
Allahu akbar,
kuliko, sikiliza, min mil'i al-ardhi min dhak, hata kama yule wa aina yake watajaa ardhi nzima, huyu mmoja ni bora kuliko hao wote,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini kwa nini akawa bora yule?
kwa sababu huyu hana kibri, huyu anampenda Allah.
Naam, Allahu akbar. Dini imempamba.
Naam, huyu hana matamshi maovu kudharau wenzake.
Allahu akbar,
Ndio maana akasema uzuri wa sura yako upo katika ulimi wako, bal uzuri wako wote upo hapa.
subhanallah, Allahu akbar.
Naam.
Waqulu linnasi husna,
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile katika hadithi Sheikh Khalfan akasema, la yadkhulul janna
sallallahu alaihi wasallam. Hatoingia mtu peponi
man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr.
atokuwa kwenye kalbi yake mna chembe ndogo kama chembe ya mchanga ya kibri, basi hatoingia peponi mtu huyu.
Unajivunia mali, niambie Karuni yuko wapi?
La haula wala quwwata illa billah.
Unajivunia cheo, niambie Firauni yuko wapi?
Subhanallah,
Unajivunia nguvu, niambie ule Namrudha yuko wapi?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo hakuna cha kujivunia isipokuwa wewe uwe kama unataka kupendwa na Allah. Na Sheikh Khalfan, mimi nimezingatia kitu fulani, hutomkuta mtu duniani mwenye majivuno au kibri ila ni mwenye kuchukiwa na watu, hata kama waoneshi, hata kama ni mtu wa karibu, kama ni mke au mtoto.
Bal hata madokta hawa walokuwa wao si Waislam, baadhi yao wanakwambia wewe kwa kila saa unajifanya vile, basi unajitia dhiki kwenye nafsi yako, unajitia dhiki.
Allahu akbar.
Leo nimekaa na kule na mtoto wangu kipenzi Sheikh Abdullah bin Farid, kabla tujifunga hii clip, basi namwambia hata kwenye kula wewe basi ukaona kila chakula hichi kwa tawadha, yani kwa kuisagharisha nafsi yako kwamba hii neema yake Mwenye Subhanahu wa Ta'ala, basi mpaka kile chakula kinakufanya unapata vitamin kwenye mwili wako.
Unyenyekevu. Allahu akbar.
Kwa hivyo kwa unafanya mambo yale unajitia maradhi tu.
Allah.
Allah tunusuru sisi na wao bimashiatillah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tabia mbaya hii. Tuzingatie, tuzingatie, tuzingatie sana.
Naam, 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 amin, amin.
Namalizia kwa kila mtazamaji, nasaha kwangu, kwa ami yangu na kwa ndugu yangu Suleim vile vile, ya kwamba dhambi la kwanza kabisa kuasiwa Mwenyezi Mungu ilikuwa sababu yake ni majivuno na kibri, dhambi ambalo limpelekea huyo aliyolifanya ambaye ni Ibilisi kulaniwa mpaka siku ya Kiyama.
Iblis,
Je, unajipamba na dhambi ambalo ni kwa sababu la kulaniwa milele Ibilisi?
la hawla wala quwwata illa billah, la hawla.
Zingatia na lifanye kazi mkono kwa mkono.
Hadi peponi.
Wabillahi, tuache majivuno.
Tawfiq.